Wafalme wa Pili sura ya 18 mstari wa 13. Ikawa katika mwaka wa 14 wa kumiliki kwake mfalme Hezekia, Senakeribu mfalme wa Ashuru akapanda kupigana na miji yote ya Yuda yenye boma, akaitwaa. Hezekia mnamfahamu, ni mfalme yule ambaye kwa kweli alimpendeza sana Mungu. Anafahamika sana kwa maombi yake ya kwamba Bwana amuongeze umri na Mungu akamuongeza. Mnamkumbuka huyo mfalme, si ndio? Sasa hapa yalikuwa yamemkuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumtegemea Mungu wakati wa taabu yako ndio ujumbe wangu. Kumtegemea Mungu wakati wa taabu. Mfalme wa Ashuru, Biblia inasema alipanda na kwenda kuipiga yote miji yote yenye boma ya Yuda. Miji yenye boma maana yake ni miji, ni fenced. Ni miji yenye fence, miji yenye kuta. Maana yake ni miji yenye ulinzi, na akaitwaa Senakeribu. Basi Hezekia mfalme wa Yuda akapeleka wajumbe waende Lakishi kwa mfalme wa Ashuru kusema, nimekosa, uniache ukarudi kwako, chochote utakachoweka juu yangu nitakichukua. Mfalme wa Ashuru akamtoza Hezekia mfalme wa Yuda talanta za fedha 300 na talanta za dhahabu 30. Yalikuwa yamemkuta mfalme. Mpaka unaona mfalme anambembeleza mfalme mwenzake, nimekosa. Yalikuwa yamemkuta, hayakuwa madogo hayo. Akamwambia, haya, leta dhahabu uzito huu na fedha uzito huu. Akasema, ndiyo bwana mkubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hey, mstari wa 15, Hezekia akampa fedha yote iliyoonekana katika nyumba ya Bwana na katika hazina za nyumba ya mfalme. Ai, yalikuwa yamemkuta huyu bwana, na akajaribu kuona kama hazina yake inaweza ikamtetea, fedha yake kama inaweza ikamtetea, lakini Senakeribu hakuridhika hata na hapo. Aliendelea kuwa mchokozi na kuendelea kuwanyanyasa na kuwapa tabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na siku moja akatuma majemadari wake kwenda kule, kwenda kuwanyanyasa, kuwadhihaki, kuwatukana. Angalia, rukia mstari wa 25, tufupishe habari hii. Yule jemadari aliyetumwa akasema, je, mstari wa 25, je, nimepanda mimi ili kupigana na mahali hapa na kupangamiza bila shauri la Bwana? Bwana ndiye aliyeniambia, panda upigane na nchi hii na kuiangamiza. Angalia uongo huyu bwana anavyozungumza. Anasema hivi, ametumwa na Mungu kuipiga Yuda. Mnadhani mimi nimekuja tu? Mimi sijaja, ili ni shauri la Bwana. Mungu ndiye yuko anakupiga wewe Hezekia na watu wako. Mimi nimekuja hapa kwa shauri la Bwana. Nadhani wewe unawasikia watu wakikwambia maneno kama hayo yakikukuta, kwamba ni Mungu ndiye anayekutandika. Hii ni adhabu imetoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni adhabu imetoka kwa Mungu. Hiyo ni mbinu ya shetani ya kawaida. Sema amen. Sema tena amen. Hebu sema hakutumwa na Mungu. Hakuwa ametumwa na Mungu. Mstari wa 26 Biblia inasema, ndipo Eliakimu mwana wa Hilkia na Shebna na Yoa wakamwambia yule amiri, tafadhali sema na watu wako kwa lugha ya Kiashuri, maana tunaifahamu, wala usiseme nasi kwa lugha ya Kiyahudi masikioni mwa hao watu walio ukutani. Unaelewa? Yaani ile wale wakubwa wa Yuda wanaona haya. Wanamwambia basi sema kwa Kiashuru ili watu wasisikie hayo mambo. Bwana Yesu asifiwe sana. So ongea pole pole basi, mbona unaongea kwa sauti? Nyinyi mnadhani tumekuja bure, tumetumwa na Mungu. Mungu ndiye ametutuma tuwatandike. Basi ongea pole pole sasa, au ongea kwa Kiashuru. Bwana Yesu asifiwe sana.
Lakini yule amiri akamwambia, je, Bwana amenituma kwa bwana wako na kwako wewe nisema maneno haya? Je, hakunituma kwa watu hawa walio ukutani, ili wale mavi yao wenyewe na kunywa mkojo wao pamoja nanyi? Sema yani mtaipata. Na akazidi kuongea kwa Kiyahudi. Mwashuru huyo anaongea kwa Kiyahudi ili watu wasikie, waogope wote. Wakubwa wa Yuda wanaogopa. Si ungeongea basi kwa Kiashuru, lugha ya kwenu. Sisi viongozi tunaijua, wale raia hawaijui, ili wasisikie. Mstari wa 28. Kisha yule amiri akasimama akalia kwa sauti kuu kwa lugha ya Kiyahudi. Yaani haya ni manyanyaso kweli kweli. Yamewahi kukukuta hayo? Jamaa anakuja kukudai nyumbani, unajaribu kumvuta pembeni mke wako asisikie. Ndio kwanza, njoo kwanza huku. Yeye ndo anaongoza kuingia ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Jamaa akalia kwa sauti kuu kwa lugha ya Kiyahudi akasema, lisikieni neno la mfalme mkuu, mfalme wa Ashuru. Mfalme asema hivi, Hezekia asiwadanganye, kwa maana hataweza kuwaokoa katika mkono wake, hataweza. Wala Hezekia asiwatumainishe katika Bwana, akisema hakika Bwana atatuokoa, wala mji huu hautatiwa mkononi mwa mfalme wa Ashuru. Msimsikilize Hezekia, kwa sababu mfalme wa Ashuru asema hivi, fanyeni suluhu na mimi, mkatoke mnijie, mkale kila mtu matunda ya mzabibu wake na matunda ya mtini wake, mkanywe kila mmoja maji ya birika lake mwenyewe. Sema huyu asiwatumainishe, nyie njooni muwe watumwa wetu, jileteni wenyewe huku Ashuru, mjisalimishe. Rukia mstari wa 33. Sema asiwatumainishe huyo katika Bwana. Hezekia anataka kuwatumainisha katika Bwana. Je, yuko Mungu mmoja wa mataifa aliyewaokoa watu wake wakati wowote na mkono wa mfalme wa Ashuru? Anamwambia just for records. Mna rekodi ya mtu yoyote aliyeweza kuokoka katika mkono wa mfalme wa Ashuru eti ameokolewa na Mungu yoyote? Kumbukeni vizuri. Iko wapi miungu ya Hamathi na ya Arpadi? Iko wapi miungu ya Sefarvaimu na ya Hena na ya Iva? Je, imeuokoa Samaria na mkono wangu? Iko wapi miungu ya Samaria nyie? Hakuna mungu wowote uliowahi kumwokoa mtu na mkono wangu. Mungu gani? Mfalme wa Ashuru akivamia sehemu, ndio basi huo mji ndio umeondolewa, hiyo nchi ndio imetekwa, hao watu ndio wamekuwa watumwa, hakuna jinsi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngeukie jirani yako mwambie uwe na imani tu. Haleluya. Maana kuna watu wana matisho, vitisho vingi. Kumwambia anaenda kwenye maombezi, sema wewe kuna mtu umesikia amepata ugonjwa huu akaombewa akapona. Yuko wapi yule fulani? Yuko wapi na fulani? Wanaanza kukuhesabia kama hawa miungu iliyoshindwa. Mstari wa 35. Katika miungu ya nchi hizi zote ni miungu gani iliyookoa nchi yao na mkono wangu? Hata Bwana auokoe Yerusalemu na mkono wangu. Mfalme wa Ashuru anatamba hapo, anasema Mungu gani? Ile ya Samaria ilishindwa kuiokoa Samaria, ile miungu ya nchi fulani na yenyewe ilishindwa. Huyo mnayemwita Bwana Bwana ndo ataweza kuwaokoa na mkono wangu? Sura ya 19 mstari wa kwanza. Biblia inasema ikawa mfalme Hezekia aliposikia hayo. Unajua mfalme alipokuja mwanzoni amevamiwa, hakuwa na maneno. Mzee sema faini tulipe kama tumekukosea, nisamehe mimi nimekosa. Leta dhahabu akapewa, leta fedha akapewa. Sasa hapa Hezekia anasikia, anaambiwa hivi, miungu mingine yote imepigwa na Jehova na yeye atapigwa. Hey. Akasema sasa hapo sasa mmeenda kwingine. Ikawa mfalme Hezekia aliposikia hayo, alizirarua nguo zake, akajivika nguo za magunia, Akaingia katika nyumba ya Bwana. Sema amen. Sema tena amen. Geukia jirani yako mwambie umekuja mahala sahihi. Haleluya. Rafiki, umeingia katika nyumba ya Bwana, umeingia mahala sahihi. Aliyekuambia kwamba huo ugonjwa hauwezi kupona, atamwona Jehova anavyoponya. Aliyekuambia kwamba watu wote wanaopata huo ugonjwa lazima watakufa, atakuona wewe unaishi na uko hai na unaendelea katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Haleluya. Mstari wa pili, akamtuma Eliakimu aliyekuwa msimamizi wa nyumba yake na Shebna mwandishi na wazee wa makuhani wamevikwa nguo za magunia, waende kwa Isaya nabii mwana wa Amozi. Akamwambia, nendeni msivae suti, vaeni nguo za magunia, nendeni kwa mtumishi wa Bwana. Haleluya. Wakamwambia Hezekia, asema hivi, siku hii ni siku ya dhiki na aibu na matukano. Siku hii ni siku ya dhiki na aibu. Watu wote waliokuwa wanakuwa wanakuja kanisani wanaona jinsi unavyosambaratishwa, unavyoshindwa, wanaona Mungu wako ameshindwa kukutetea. Maana watoto wa tayari kuzaliwa, wala hapana nguvu za kuwazaa. Muujiza hapo unatakiwa kutokea. Nguvu sasa za kufanya muujiza. Yaani hapa ndipo palikuwa pa kuonyesha Jehova ana nguvu. Mfalme anasema lakini nguvu sasa za kufanya hilo jambo ndo hakuna. Mstari wa 4, yamkini Bwana Mungu wako atayasikia maneno yote ya amiri huyu. Labda Mungu na yeye amesikia. Mungu wako na yeye ayasikia maneno ya huyo amiri aliyetoka kule kwa mfalme wa Ashuru, aliyetuambia miungu yote imepigwa na kwamba na yeye Jehova atapigwa. Basi watumishi wa mfalme Hezekia wakamwendea Isaya. Isaya akamwambia, mwambieni bwana wenu maneno haya. Akamwambieni mfalme, Bwana asema hivi, usiyaogope maneno hayo uliyoyasikia. Mgeukie jirani yako mwambie, usiyaogope maneno hayo uliyoyasikia. Wamesemaje? Huo ugonjwa hauna tiba wala kinga. Usiyaogope maneno hayo uliyoyasikia. Sema amen. Wamesema hilo jambo likishatokea ndio basi. Usiyaogope hayo maneno uliyoyasikia. Sema amen. Ambayo watumishi wa mfalme wa Ashuru wamenitukana. Huyo ni Bwana anasema, mimi ndo nimetukanwa. Mstari wa 7, tazama nitatia roho ya hofu ndani yake, naye atasikia kivumi na kuirudia nchi yake mwenyewe, nami nitamwangusha kwa upanga, sio katika nchi ya Israeli, lakini katika nchi yake mwenyewe. This is Jehovah speaking. Hallelujah. Wakati Yairo anambembeleza Yesu akamwombee mwanaye yuko kufani, wakaja wazee wakamwambia Yairo, it's too late. It's too late. Umechelewa, ungekuja mapema. Mtoto amekwisha kufa. Kwa nini kuendelea kumsumbua mwalimu? Yesu akageuka akasema, uwe na imani tu. Uwe na imani tu. Mstari wa 32. Biblia inasema, basi Bwana asema hivi katika habari za mfalme wa Ashuru, yeye hatauingia mji huu wala hatapiga mshale hapa. Kamwambie hizo silaha zake alizojiandaa kuja kupiga huo mji, Bwana anasema hatapiga mshale hapa wala hatakuja mbele yake kwa ngao Wala hatajenga boma juu yake. Njia ile ile aliyojia, kwa njia hiyo hiyo atarudi zake, wala hataingia ndani ya mji huu, asema Bwana. Nilikwambia Jehova ni Mungu mwenye jeuri. Jehova ana jeuri kweli kweli, asema Bwana. Sema amen. Mstari wa 34, maana nitaulinda mji huu niuokoe kwa ajili yangu mwenyewe na kwa ajili ya Daudi mtumishi wangu. Haleluya. Geuke jirani yako tena, mwambie usiogope. Mwambie huo ugonjwa hautachukua uhai wako, hauwezi kukuua. Sema amen. Anajiuliza ni kwa nini? Kwa sababu Bwana amesema ataulinda mji. Bwana atalinda mifupa yako, Bwana atalinda ngozi yako, Bwana atalinda kila chembe hai ya mwili wako na kukuponya, na utakuwa salama. Sema amen. Unasema wamekuwa wanaongeaga hivyo, wanakuaga wanasemaga hivyo hivyo. Mstari wa 35, ikawa usiku huo huo. Hebu sema usiku huo huo. Mwambie leo leo, saa hii hii kuna jambo linafanyika. Sema amen. Ikawa usiku huo huo malaika wa Bwana alitoka akakiingia kituo cha Waashuri. Malaika wa Bwana akawapiga watu 185,000. Sio wala Wayahudi hawakusumbuka. Ni malaika tu mmoja aliwapiga watu 185,000, yani watu 185,000 walipigwa na malaika mmoja. Na watu walipoondoka asubuhi na mapema, kumbe hao walikuwa maiti wote pia. Hezekia alisema hivi, tazama nguvu za wakati wa kuzaa watoto umefika, lakini nguvu, hakuwa na jeshi huyu mzee, hakuwa na askari wa kutosha, hakuwa na silaha za kutosha. Yupo Mungu ambaye haokoi kwa silaha. Rafiki, usiangalie ulionayo kwamba yamepungua. Upo mkono wa Bwana. Maana kuna mtu umekutwa na tatizo hapo papo, alafu unaangalia akaunti hauna hela. Sasa nitafanya nini? Upo mkono wa Bwana. Usiogope. Sema amen. Na watu walipoondoka asubuhi na mapema, kumbe hao walikuwa maiti wote pia, wote. Jeshi la watu 185,000 lote limekwisha. Ikawa mstari wa 36, basi Senakeribu mfalme wa Ashuru akaondoka akaenda zake, akarudi akakaa Ninawi. Ikawa alipokuwa akiabudu nyumbani mwa Nisroki mungu wake, Adrameleki na Shareza wakampiga kwa upanga, wakaikimbilia nchi ya Ararati, na Esar-Hadoni mwanawe akatawala mahali pake. Na yeye mwenyewe mfalme wa Ashuru akatandikwa. Watoto wa Mungu, yupo Mungu juu mbinguni. Yupo Mungu wa kumkimbilia. Hebu rudi pale juu, sura ya 19 mstari wa 12. Je, miungu ya mataifa wale ambao baba zangu waliwaangamiza imewaokoa? Huyu ni mfalme wa Ashuru, alituma barua ya mkwala, yaani Gozani na Harani na Resefu na wana wa Adini waliokuwa katika Telasari. Hiyo miungu, hayo ni mataifa walipigwa na baba yake na mfalme wa Ashuru. Alisema ile miungu yao inayotajwa hapa iliwaokoa yale mataifa. Yuko wapi mfalme Hamathi na mfalme wa Arpadi na mfalme wa mji wa Sefarvaimu na wa Hena na wa Iva? Hiyo ni barua. Biblia inasema basi Hezekia akaupokea waraka katika mikono ya wale wajumbe, akausoma. Kisha Hezekia akapanda akaingia katika nyumba ya Bwana, akaukunjua mbele za Bwana. Haleluya, haleluya.
Kama umeshindwa kustahimili hayo, chukua hivyo vipimo, kapige magoti, kavikunjue mbele za Bwana. Mwambie Bwana, mimi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Haya ndiyo majawabu wanasema hekalu lako linaumwa na litakufa. Sema amen. Hallelujah. Hey. Mstari wa 15, naye Hezekia akaomba mbele za Bwana akasema, Ee Bwana Mungu wa Israeli, ukaae juu ya makerubi, wewe naam, wewe peke yako ndiwe Mungu wa falme zote za dunia, wewe ndiye uliyeziumba mbingu na nchi. Tega sikio lako e Bwana usikie, fumbua macho yako e Bwana uone, uyasikie maneno ya Senakeribu ambayo amemtuma mtu aje nayo ili kumtukana Mungu aliye hai. Hallelujah. That is prayer. Prayer. Somebody is desperate here. Kuna mtu amefika kwenye ncha ya kamba yake na anaomba, anakunjua barua mbele za Bwana. Matokeo ya vipimo yanaletwa mbele za Bwana. Sema amen. Sema amen. Mstari wa 17, ni kweli Bwana, wafalme wa Ashuru wamewaharibu mataifa na nchi zao. Ni kweli Bwana, huu ugonjwa umeua watu wengi. Ni kweli Bwana, hii shida imemaliza watu wengi. Ni kweli Bwana, hili tatizo halina tiba. Ni kweli Bwana, hii ni tatizo la hatari sana. Oh, wameharibu mataifa na nchi zao na kuitupa miungu yao motoni. Halafu anamwambia, kwa maana haikuwa miungu bali ni kazi ya mikono ya wanadamu, ilikuwa miti na mawe tu, ndiyo sababu wakaiharibu. Sema amen. Haleluya. Basi sasa, e Bwana Mungu wetu, utuokoe na mkono wake na kusihi, ili kwamba falme zote za dunia zipate kujua ya kuwa wewe ndiwe Bwana Mungu, wewe peke yako. Sema amen. Hebu sema ni kweli, tatizo hili ni hatari na limeharibu watu wengi, lakini ni kwa sababu wewe Jehova Baba wa Bwana wangu Yesu hukuwa umeingilia kati. Sema amen. Haiwezekani Jehova ingilie kati, situation ibaki vile vile. Mambo yanakwenda kuwa tofauti mchana huu wa leo katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Kwa maombi hayo Bwana akampa ushindi Hezekia. Unasemaje? Hezekia alikuwa mtu mzuri, si ndio? Yeah. Tungeweza kusema mambo mengi kumhusu huyu mfalme. Kumtegemea Bwana wakati wa taabu yako. How do you respond when storms show up? Dhoruba zinapojitokeza unaitikiaje? Hezekia tunaona mara mbili mara tatu akaenda nyumbani mwa Bwana. Analetewa na barua. Walikuwa wanakuambia tatizo lako ni hili. Sasa vile vipimo vilikuwa vinasubiriwa, sijui Ocean Road, sijui wapi, sijui hospitali gani, vya uhakika ndio vimetoka. Hali imekuwa worse, imekuwa mbaya zaidi. Hivyo hivyo vipimo ndio vya kupelekwa mbele za Bwana na kukunjuliwa. Ni kweli waliopata hili tatizo wote hawakupata msaada, ni kwa sababu hawakutafuta msaada kwa Bwana. Sema amen. Huyu alimwendea Bwana na wala hakupigana hivyo vita. Mungu alituma tu malaika huyu mmoja anaitwa Bwana wa majeshi, ana makomando huko. Ana makomando wengi. Alituma tu komando huyu mmoja, mmoja tu, na yule komando mmoja akamaliza vita. Walipoamka asubuhi watu wamekwisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sura ya 20. Hezekia amepata shida hapa ya vita. Watu wa Mungu, tunapata shida za kila namna. Shida za viwanja. Kuna jamaa tukaibuka asubuhi moja anasema uwanja wako ni uwanja wake. Yaani kaamka tu asubuhi anasema uwanja wako ni wa kwake bwana. Na mimi zamani Mwananyamala, jirani yangu mmoja akaibuka namna hiyo. Mimi bado sijaamka asubuhi, nasikia nje watu wanapiga jembe kwenye ukuta.
Alafu anambia bomoeni pote hapa, bomoeni. Yaani mpaka wangu mnaingia kule ndani sijui mita ngapi, yani chumbani kwangu. Nikasema kuna watu wanajiamini bwana hapa mjini hapa. Nikatoka nje kuuliza, ni nini jirani? Anasema niko najenga tu eneo langu. Nimewaelekeza ulikosea wakati unajenga. Lakini jirani, wakati nanunua si ulikuja na wewe hapa? Nasema mimi hujanishirikisha. Nisinge kuruhusu namna hiyo. Sasa wewe bwana usitafute matatizo, acha tu wavunje mipaka ikae sawa. Nikasema jirani, yani wakitua jembe lingine tu hapo na polisi naenda kuchukua. Ishia hapo hapo. Kama una tatizo nenda serikalini. Akasema umesemaje? Umesemaje? Akasema sawa, tutaona nani mwanaume. Akaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mimi nikawa nawaza, mimi mawazo yangu nasubiri atapokea samas, nitapokea wito kwenye shauri fulani au polisi. Nikaona kimya siku nzima. Asubuhi inayofuata mimi naamka. Sasa kabla sijaamka napewa taarifa kwamba majirani wanakuja humu ndani, wanatusalimia, wanaondoka. Nauliza wana shida gani? Nasema tu wamekuja kuangalia, lakini wanauliza kama umeamka salama. Nikasema au kuna nini? Ikabidi na mimi niamke. Sasa mtoto akatoka nje kuwaambia kwamba mzee ameamka. Kumbe walikuwa wako nje tu pale. Wakaingia ndani sasa. Wakasema, bwana, uko salama kabisa? Wananishikashika hivi, uko salama kabisa? Wananitikisa. Nikasema ni nini? Akasema hatuamini kabisa. Mmoja akasema mimi nimeahirisha, nimeshaomba ruhusa kazini. Huyo jirani aligombana na jirani yake mpaka unamwona yule mzee kule, yule mzee pale alifariki. Ugomvi ulianza hivyo hivyo. Yule wa kule si unamwona kule, asubuhi yake kama hivi wewe, mwanae wa kwanza alikufa. Kwa tumeshaomba ruhusa kazini, tulijua tuna msiba. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Tunamtumikia Mungu wa tofauti. Wa tofauti kabisa. Msiba Bwana. Isaya akasema ni kweli miungu ya Waashuru imewaharibu watu na nchi zao. Ni kweli yule mchawi aliua majirani wote, lakini alikuwa amekutana na Jehova. Sasa amloge nani? Sio mimi ninaye ishi, bali Kristo ndani yangu. Sio mimi ninaye ishi, bali Kristo ndani yangu. Rudi pale juu, rudi pale juu. Wafalme wa Pili sura ya 20 mstari wa 20. Samahani, Wafalme wa Pili sura ya 20 mstari wa kwanza. Siku hizo Hezekia akaugua. Ndio tunapata shida nyingi za viwanja, watu wanakusingizia kazini, shida za aina mbalimbali, lakini kuna wakati shida yenyewe inaingia mwilini, si ndio? Akawa katika hatari ya kufa. Mzee ameumwa, sio ugonjwa wa kawaida. Mzee alikuwa anaumwa, jipu limekaa pabaya. Isaya nabii mwana wa Amozi akamjia akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Huyu ni Isaya, aliandika kitabu cha Isaya, nabii mkubwa aliyetabiri bikira atachukua mimba. Ni nabii huyu aliyetabiri Yesu atakufa msalabani katika Isaya 53. Ni nabii anayeheshimika sana katika Biblia. Na Hezekia alijua hilo lililokuja ni neno la Bwana, ninaondoka. Sema amen. Basi Hezekia akajigeuza, akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema. Ameletewa taarifa kutoka mbinguni zinasema Usisumbuke kutafuta madaktari, usisumbuke kwenda hospitali. Yaani sasa hivi wewe la kufanya ni kuandika, tengeneza mambo ya mirathi, toa wosia, weka mambo yako vizuri, alafu ujinyoshe tu ufe vizuri. Bwana, fumba mdomo, usisumbue watu kukuzibaziba mdomo ukishakufa, na ufunike macho vizuri, usiwasumbue watu. Lakini sio Hezekia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu akipata kipimo cha daktari anaogopa mpaka mwisho. Kama kuna waraka wa kuogopwa, taarifa ya kuogopwa ilikuwa ni hii, imetoka kwa Jehova yeye mwenyewe. Kama matokeo yaliyotoka kwa Jehova yaliweza kubadilishwa na maombi, sembuse hayo ya daktari. Nasema sembuse hayo ya daktari. Sema amen. Mstari wa 3, nakusihi Bwana ukumbuke sasa jinsi nilivyokwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Ikawa kabla Isaya hajatoka katika mji wa kati, which means Isaya alikuwa hakai pale town, alikuwa anakaa mji mwingine. Kutoka tu Isaya alipoongea, mzee akaanza hayo maombi. Kabla hajaondoka mjini sawasawa, neno la Bwana likamjia kusema, likamjia Isaya, rudi ukamwambia Hezekia mkuu wa watu wangu. See how God is addressing him now. Mkuu wa watu wangu, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, nimeyasikia maombi yako na kuyaona machozi yako, tazama nitakuponya. Siku ya tatu utapanda nyumbani kwa Bwana. Huyu anaambiwa bado ni mgonjwa mahututi. Tena nitazizidisha siku zako kiasi cha miaka 15, nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru, nami nitaulinda mji huu kwa ajili yangu na kwa ajili ya Daudi mtumishi wangu. Naye Isaya akasema, toeni mkate wa tini, leteni mkate hapa. Wakautwaa wakauweka juu ya jipu, naye akapona. Naye akapona. Bwana Yesu asifiwe sana. Isaya akaminister healing, akafanya huduma ya uponyaji kwa kutumia mkate. Watu wanapata tabu na hivi vitu. Alikuwa anamponya kwa jina la Jehova. Na huwezi kumpangia Mungu jinsi ya kuponya, si ndio? Ni kweli kwamba aina ya uponyaji, njia ya uponyaji ambayo Yesu alitumia mara nyingi zaidi kuliko zingine ni kuwawekea watu mikono, si ndio? Lakini tunaona mara chache chache alifanya njia za tofauti. Kuna wakati alitemea vidole vyake mate, halafu akamgusa mtu kwenye ulimi, akamwambia Efata, na akafunguka. Biblia inasema kifungo cha ulimi wake kikalegea. Kuna wakati alichanganya tope akampaka mtu kwenye macho, akamwambia nenda ukajioshe Siloamu. Biblia inasema alipokwenda kujiosha akapona. Bwana Yesu asifiwe sana. Marko anatuambia kwamba walipotumwa wanafunzi kutoka na kwenda kufanya kazi ya Mungu, Biblia inasema wakawapoza watu wengi, wakawapaka watu wengi mafuta. Na Yakobo anatuambia, je, mtu wa kwenu hawezi? Na waite wazee wa kanisa, nao watamwombea na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Kwa hiyo mimi sijui mgogoro unatoka wapi. Sijui mgogoro uko wapi. Ni kweli hata mimi situmii mafuta sana. Siyatumii sana mafuta, lakini mgogoro uko wapi na mafuta? Mgogoro uko wapi na hivyo vitu? Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Na ninaelewa mgogoro uko mahala fulani ambapo sitaki nipazungumzie kwa sasa. Nadhani ni biashara ya mafuta, si ndio? Labda biashara, inawezekana kwa biashara yenyewe imekaa vibaya. Kwenye biashara. Lakini sio maombezi kwa njia namna hiyo. Isaya alitumia mkate. Hebu sema mkate.
Can you imagine mhubiri unaumwa halafu anasema leteni andazi? Kwa sababu angeweza kusema chochote tu. Leteni mkate. Angeweza kusema leteni kile kiazi pale. Kata kiazi, leta kiazi hapa. Anamwekea, umekuwa mzima, nenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Leo tutakuwekea mikono na utakuwa mzima. Sema amen. Sema tena amen. Hallelujah. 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 Kwa kuna wakati kuna shida za kawaida. Hezekia alienda hekaluni akamlilia Bwana. Na shida ilipoingia mwilini, je, ajiache afe? No. Isaya alienda akaminister healing. Akamfanyia huduma ya maombezi ya uponyaji. Rafiki, yupo Mungu anayeponya. Nasema yupo Mungu anayeponya. Wamekuambia ni nini? Yupo Mungu anayeponya. Sema amen. Jehova ni Mungu atuponyaye. Ana jina lake lingine linaitwa Jehova Rafa. Mungu atuponyaye. Naomba usimame.